Shetani alikuwa ameviweka kwa ajili yangu.
Amen. Amen.
Amen. Mm.
Vile vile napenda kumshukuru mtumishi wa Mungu
Wow.
kwa vile alikuwa, kwa sababu mi akati anataka kwa ajili ya kufanya ufunguliwa wangu mimi kufunguliwa, mimi nilikuwa nimeshikwa na shetani, lakini kutokana hilo jambo ambalo amenifungua ni kwa kweli Mungu alikuwa amenituma kwa ajili ya hiyo.
Mm. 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 Wow.
Na baadaye alikuja alinifuata, lakini mimi nilikataa, ila kuna siku akaja kunifuata hadi nyumbani kwa ajili ya kunifanyia maombezi, na vile vile nilikuwa sihitaji kuombewa na yeye, lakini kutokana na yeye ni mtumishi wa Mungu ambaye ameongozwa na Mungu.
Mm. Mm. Yeah.
Mungu alimuongoza zaidi, akaongea na mimi, akanifundisha. Mwisho wa siku nikafunguliwa. Nilipofunguliwa ndipo nikakubali kuombewa na yeye.
Wow.
Vile vile namshukuru Mungu kwa sababu ameniondoa katika mtego wa shetani ambao ulikuwa umewekwa, kwa sababu ilikuwapo mimi nife, lakini kupitia mtumishi wa Mungu, kupitia maombezi yake nipo mzima. Namshukuru Mungu kwa hilo. Vile vile sitaacha kumshukuru sana mtumishi wa Mungu.
Amen.
Amina.
Barikiwa sana.
Mungu awabariki.
Pigeni Bwana Yesu makofi ya shangwe.
Amen. Amen. Amen.
Amen. Hallelujah. What a wonderful testimony, eh? Tusikize na wewe. Unajua wengine mara ino wa kwanza kushika mic, usiogope. Usiogope. Our church is a class church. Yaani tunashika mic mtu yoyote. Haijalishi una darasa moja au mbili, lazima ushike mic na wewe. Karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Kwa kweli na mimi namshukuru Mungu mpaka hapa nilipofika.
Mm.
Ni jambo la kumshukuru Mungu.
Amen.
Maana ilikuwa Ijumaa nilikuja huku kumtembelea huyu mwenzangu.
Ndio.
Akaniambia, Marita, uje usali siku moja. Nikamwambia nitakuja. Kila siku ananiambia nitakuja. Sasa Jumamosi kuamkia Jumapili mwenzangu akawa anaumwa sehemu hizi hapa. Akaniambia leo naumwa kweli. Nikamwambia ngoja leo niende kanisani nitakuombea utapona.
Mm. Amen.
Akaniambia kweli? Nikamwambia yeye, naenda kukuombea. Kwa kweli ilivyofika Jumapili kwenye saa 3:30 nikawa nimegaili kuja kanisani.
Ndio.
Lakini ilivyofika saa 3 kama na dakika 45 nikamwambia mwenzangu ngoja tu niende kanisani nikakuombee upone.
Mm.
Nikaja na mdogo wangu. Baadaye tulivyofika hapa na mdogo wangu akanitoroka akarudi nyumbani. Mimi nikamwambia wewe nenda, mimi nitabaki.
Mm. Mm.
Nilivyobaki mtumishi wa Mungu akasema kuna mtu ananisumbua, anaumwa, kama yupo hapa mbele aseme.
Mm.
Nikamwambia mwenzangu Eva, nikamwambia kweli mimi nyumbani nimemwacha mume wangu anaumwa. Eva akanifikishia ujumbe.
Amen.
Baadaye mtumishi naye akaniambia njoo hapa mbele na wewe una matatizo.
Mm.
Nilivyoenda hapo mbele kwa kweli nilisikia aibu.
Mm. Amen. Eh?
Nikamwambia Eva, kuliko tuonana Eva, mimi sirudi tena kanisani maana nimeona aibu. Akasema ndio umefunguliwa hivyo.
Wow.
Nilipofika nyumbani nikamwambia mwenzangu na wenzangu walikuwepo, nikawashuhudia na akakubali na wao watakuja kanisani.
Mm.
Amen.
Wow, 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 wow. Wow.
Pia cha kumshukuru Mungu, mume wangu ni Muislamu lakini akasema na mimi nitakuja kanisani.
Amina.
Wow. Amen.
Nashukuru Mungu kwa hilo.
Amen. Barikiwa sana.
Amen.
Amen.
Barikiwa sana. Na ulimwambia kwamba nabii alivyoingia tu akasema kuna mtu anaumwa sehemu hii hapa na akakuombea.
Nilimwambia anaendelea vizuri.
Anaendeleaje sasa? Yuko vizuri eh? Basi barikiwa sana.
Amina.
Amina.
Na leo nakuja kanisani.
Amen. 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 Wow. Hiyo ndio habari njema tunazohubiri. Amen.
Amen.
Amina.
Unajua Christianity, Ukristo sio kuja kanisani tumsikize mchungaji anasema nini, alafu tufunge Biblia zetu turudi nyumbani tukiwa wapole watakatifu namna hii. Hapo ndo unatoka zako kanisani umeshabarikiwa, unatoka zako kwa utaratibu namna hii. Ukionekana machachari machachari kama mimi, hauna Mungu. Amen. Kwa makanisa mengine ukionekana machachari machachari unaongeaongea kama mimi hivi, hauna Mungu. That's not Christianity.
Amen.
We got a swag, tuna swaga fulani.